Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.
Dani anauliza kama ni sahihi kwa Tanzania kucopy na kupaste system ya Marekani. Na jibu langu ni hapana. Sijasema tucopy system ya Marekani. Marekani sio nchi pekee yenye mfumo wa majimbo. In fact, nchi nyingi za Ulaya, za Afrika, za Asia, za wapi zina mfumo huu ambao nimeuzungumzia. Ndio maana sikutoa mfano wa Marekani wakati wa mazungumzo yangu, nimetoa mfano wa Kenya. Kenya ina mfumo wa majimbo, Afrika ya Kusini ina mfumo wa majimbo, Mozambiki ina mfumo wa majimbo, ijapokuwa ukiangalia ya Mozambiki hayana tofauti sana na mikoa ya Tanzania. Kwa hiyo hatuzungumzii habari ya copying and pasting the American system. Tunazungumzia mfumo utakaowezesha wananchi kuwa na madaraka juu ya maisha yao. Hiyo ndicho tunachokizungumza hapa. Sasa nimesema kuita majimbo, jina sio hoja sana. Kitu muhimu ni kwamba ni eneo la kijiografia na mamlaka ya kiutawala yako wapi? Maeneo yetu ya kijiografia haya tunayoyaita mikoa na wilaya, nimesema kwanza yalitengenezwa na wakoloni. Tofauti iliyofanyika mwaka 62 ni kugawanya majimbo kuwa mikoa mitatu. Jimbo la Nyanda za Juu Kusini lilikuwa ndio mikoa ya leo ya Njombe, Iringa, Mbeya na Rukwa nafikiri. Jimbo la Mashariki ni Dar es Salaam, Morogoro na Pwani. Kwa kilichofanyika ni ku break down the larger geographical units, yale maeneo makubwa ya kijiografia yaliyoundwa na yaliyoanzishwa na wakoloni, tukayapunguza na tukayaita mikoa, lakini mamlaka ya kuyaendesha maeneo hayo na kuwaendesha wananchi wenyewe yalibaki nje ya wananchi. Kwa hoja ni hiyo. Haya maeneo ya kijiografia yanatawaliwa na nani? Yanasimamiwa na nani? Maisha ya wananchi, wananchi wana mamlaka kiasi gani juu ya maisha yao na maendeleo yao? Kwa hiyo sio kukopi na kupaste nani mfumo wa Kimarekani. Kaka Dani ameuliza vile vile swali zuri sana. Hivi hizi tunu ni za nani hasa? Na mimi naungana naye. Hivi hizi tunu moja ni za nani hasa? Zinaitwa tunu za taifa. Tulikubaliana lini kwamba hizi ni tunu za taifa? Halafu pili, nafikiri more importantly, mara nyingi in fact tangu uhuru kumekuwa na utamaduni wa kuita vitu vya taifa wakati ukweli ni kwamba ni vitu vya dola. Vitu vya dola. Kuna kitu tulifanya mwaka 67 baada ya uhuru, baada ya Azimio la Arusha, kutokana na Azimio la Arusha, utaifishaji, kufanya vitu kuwa mali ya taifa. Haikuwa mali ya taifa, ilikuwa mali ya dola, ya serikali. Ilisimamiwa na wale waliokuwa wanashikilia dola, wanashikilia mamlaka ya kiserikali. Sisi wengine wote hatukuwa na mamlaka yoyote. Kwa kuna hii kitu kinaitwa tunu za taifa. Tunu za taifa in fact ni code word, ni password ya nini? Ya dola.
Udhibiti wa serikali, udhibiti wa wale wenye madaraka ya kiserikali walioko Dar es Salaam. Kwa inahitaji mjadala kidogo. Nije kwenye swali lako Neema juu ya wabunge wa sasa na haya ambayo tunayazungumza, mapendekezo yetu juu ya majimbo. Niseme tu huu ni mjadala mwingine mkubwa sana juu ya bunge letu, na ambao nimeuandikia kitabu actually kinachapishwa mwezi huo mwezi ujao, anytime, juu ya bunge letu, historia yetu ya kibunge. Lakini ni mjadala mpana, lakini niseme tu hawa wabunge wetu hawa tunaowachagua every 5 years, kwa kiasi kikubwa hawana mamlaka yoyote ya maana. Bunge letu halina mamlaka yoyote ya maana. Nikupe mfano mdogo tu. Ukizungumza habari ya bunge dunia nzima, utaambiwa kwamba bunge ndilo linalodhibiti masuala ya fedha. Bunge ndio linaloshikilia hazina ya nchi. The parliament controls the purse. Bunge la Tanzania halijawahi kudhibiti hazina, halijawahi tangu lilipoanzishwa mwaka 1926 na wakoloni. Mamlaka ya fedha, mamlaka yote ya fedha yamekuwa kwa gavana wakati wa ukoloni na kwa rais wakati wa uhuru, miaka yote ya uhuru. Bunge letu iko kwenye katiba in fact kwamba bunge haliwezi likaanzisha mjadala wowote kuhusiana na fedha mpaka mjadala huo uanzishwe na rais na uwasilishwe bungeni na waziri. Kwa hiyo nimesema huu ni mjadala mwingine mkubwa sana. Unahitaji cyber lounge nyingine. Lakini utaratibu tunaozungumza huu wa majimbo, kama alivyosema Dr. Mbunda, unaashiria mabadiliko makubwa kabisa ya kiutawala, kikatiba, kisiasa. Kwa hiyo tunazungumza majimbo hapa, lakini kwenye mfumo mzima wa kiutawala kutakuwa na mabadiliko makubwa ambayo bunge letu la leo halitaendelea kuwa kama lilivyo leo. Litakuwa bunge lenye mamlaka tofauti kabisa na hili ambalo tumekuwa nalo tangu mwaka 1926. Kwa hiyo ni masuala ya utawala wa majimbo ni sehemu tu ya mabadiliko makubwa ya kikatiba na kisiasa na kiutawala ambao tumekuwa tunayapigia kelele tangu miaka hii ya 90.
Nashukuru sana.
Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.